Washabiki wangu wa Bongo na waita wakuje kesho kutwa wanji kwa ajili mimi mwalimu wa Uganda naingia hapa da na kuja kufundisha huyo bwana Kasimu, bwana Twaha ngumi. Mimi sio mtu wa kucheza, napigana hapa Dar es Salaam na watu wanji kushinda huyo bwana. Huyo ni mtoto kwa mimi Kabona Medi Sebyala.
Unaenda kumvaa Twaha Kiduku ambako ametoka kupoteza kwenye pambano lililopita, hali ambayo haikutarajiwa na mashabiki zake hata yeye mwenyewe. Na yeye amesema kwako yeye ndo anataka afute makosa hayo. Una lipi la kusema?
Hiyo uongo ya wabondia, huyo bondia yuko na mambo mingi, namuona huyo Twaha sijui Kiduku yuko na mambo mingi sana, lakini mimi ni mpiganaje, nilipiga watu wanji, nilitembea kia hata nalienda Moroko, nalienda Morogoro huyo kwa kupigana na Cheka. Nilimaliza kupigana na Cheka, wanasema kuja upigane na bwana Rashidi Matumula. Yeah.
Na wanavyodai wenye mashabiki wa Twaha kwa wewe umecheza mechi nyingi hasa za kitambo, kwa wewe umeshazeeka, na yeye ni miongoni mwa mabondia chipukizi kwa namna moja ama nyingine, na ule damu yake inachemka, na kuchemka kwake damu yake ndio itasababisha wewe aweze kukushinda kirahisi.
Bwana huyo bwana Kasimu anasema mimi nazeeka, lakini uzee sio ugonjwa. Naenda kumfundisha kila punch, kila ngumi. Huyo nilipigana na watu wanji kushinda huyo bwana Twaha. Kwa mimi namuita mtoto huyo.
Na umesema ulishia kucheza na Matumla bila shaka. Fight ile ilikuwaje, na kulingana na kile ulichokiona kwa Matumla na mabondia wengine kutokea hapa Tanzania, kipi ambacho unakitarajia kwenye pambano lako?
Pambano yangu inaenda kukua nzuri kushinda ile ya bwana Rashidi Matumula. Bwana Rashidi Matumula ile ya nyuma, kwa ajili nilikuwa sio fiti kama saa hii. Saa hii nilikuwa mzuri sana. Mimi naenda kukakasa nti mimi mtu mubaya sana. Huyu atajua kesho kutwa. Yeah, sana.